الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا Muhammad wa ali al-athhar. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu na nyote wapenda haki, tu katika mwezi huu wa Ramadhani ndo tunamalizia masiku haya ambayo ni masiku pia ya Lailatul Qadr. Katika Ijumaa ya mwisho, ni Ijumaa ambayo ilitangazwa na kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya katika nchi ya Iran almarhum Ayatullah Khomeini katika mwaka 1979 kuwa ni siku ya kimataifa ya Quds. Taban sote tunajua kwamba Quds ni eneo takatifu. Quds pia ni maarufu kwa ule mji wa Jerusalem. Kwa hivyo ni maeneo kama tunavyojua wa Palestina wamenyang'anywa ardhi yao, na ule mji wa Quds pia umenyang'anywa, na mpaka eneo takatifu la Quds limenyang'anywa katika mikono ya Waislamu, na huenda sasa tukakosa hata nafasi ya kuweza kuswali katika msikiti ule. Kwa hivyo ni jambo ambalo linalomhusu kila Muislamu mahala popote alipo ulimwenguni. Na ndugu yangu, katika kuelezea swala zima hili tutazungumzia nukta muhimu hapa, ili imekuwa kuwaje au ni sababu zipi ambazo za msingi zimewawezesha hawa Mayahudi kuweza kunyang'anya maeneo haya na kuonekana kwamba wao wana haki na maeneo haya matakatifu. Kuna nukta mbili ambazo nitapenda kuzungumzia hapa, ambazo pia ni nukta zinaonyesha ule uongo na uzindiki waliokuwa nao watu hawa kuweza kudanganya ulimwengu kuhusu kupoteza haki za watu. Nukta ya kwanza ambao wanaegemea Mayahudi, ambao Mayahudi hawa ni Mayahudi Mazayuni. Maana wale Mazayuni ambao malengo yao kama tunavyoona ni kutaka kunyang'anya maeneo ya Waislamu na kuweza kutawala maeneo haya matakatifu. Hawa Mayahudi Mazayuni, nukta wanaoegemea ya kwanza ni kusema kwamba wao ni watoto wateule wa Mungu, the chosen children of God. Kitu ambacho kama tunavyoona ni itikadi potofu ambayo inataka kutufundisha sisi ya kwamba wao tofauti na binadamu wengine, wao wana haki zaidi kuliko binadamu wengine. Taban sitoingia sana katika imani hizi ambazo ni imani potofu, lakini kila mtu anayeelewa maandiko matakatifu, kila anayejua ukweli hawezi kukubaliana na imani na itikadi potofu hii waliokuwa nayo watu hawa, kwa sababu ni itikadi ambayo yenye kuonyesha ambayo ina ubaguzi ndani yake, bali ni itikadi hatari sana yenye madhara leo ulimwenguni. Itikadi ya pili waliokuwa nayo hawa Mazayuni ni kwamba eneo lile la Mashariki ya Kati, eneo lile la Palestina, na sio tu lile la Palestina, bali eneo ambalo lililokuwepo baina ya mto Nile na mto Furat, baina ya Misri na Iraq, yale maeneo yote ni maeneo ambao ni maeneo walopewa na Mwenyezi Mungu. Wana haki na yale maeneo, it's the promised land, ni haki yao. Kwa hivyo kwa madai haya wameweza kuwaaminisha wengi duniani wakiwa ni Wakristo wenye kufuata imani za Kikristo na Mayahudi wengine kwamba wao wana haki na maeneo yale kwa misingi hii miwili ambayo ni potofu. Ndugu yangu Muislamu, ewe ambaye ulokuwa huru katika dhamira yako, inawezekanaje Mwenyezi Mungu akawapa watu fulani, kabila fulani, akawapa eneo, akawaandikia title deed kwamba nyinyi ndio wenye haki hapa na watu wengine hawana haki ya kukaa hapa? Lazima tufahamu kwamba itikadi hizi za kiubaguzi hazina misingi ya dini wala utu wala ubinadamu wala akili. Na ndio maana tutaangalia kwamba Mayahudi vitendo wanavyovifanya hivi, wamekuja wamenyang'anya ardhi ya Wapalestina, wamewafanya kuwa wakimbizi, na wale ambao walobaki mle kwamba hawana haki hata ya citizenship ya kuwa ni raia wa nchi ile, kwa sababu ile nchi ni nchi pekee wanao haki ya nchi ile ni Mayahudi. Ndugu yangu Muislamu, ewe ndugu yangu mwenye kupenda haki, kwa maana watu wengine hawana haki, hata kama walikaa miaka 2000, 3000, 4000, Mahala pale, ile eneo walipewa na Mungu, title deed, wao ndio wana haki ya mahala pale. Haya madai ni madai hatari na ya uongo na uzindiki ambao waliwazua hawa Mayahudi Mazayuni. Kwa hivyo hizi ni nukta mbili ambazo unatakiwa kujua kwamba ni za msingi wanazozitumia hawa Mayahudi katika kudanganya ulimwengu, na hususan wamewadanganya wengi wa Kristo ambao wanaojulikana kwamba the Christian Zionist, na hivi sasa pia wanawadanganya Waislamu wengi ambao tunaweza tukawaita kwamba pia ni Muslim Zionist, ambao pia wanatetea na kukubali kwamba Israel ina haki. Israel kama taifa tunavyolijua hili la Mazayuni lililonyang'anya Wapalestina ardhi yao lina haki ya kuwepo, na wanafanya mikakati ya kuwa na uhusiano pamoja na taifa hili ambalo ni saratani katika ulimwengu wa Kiislamu, bali ni saratani katika ulimwengu kama tunavyojua. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwamko wa kuweza kuelewa uovu huu na madhara na mbinu na mikakati ambayo ni ya hatari dhidi ya haki, dhidi ya ulimwengu, dhidi ya ubinadamu na hususan dhidi ya Uislamu katika maeneo haya ambayo yanakaliwa na Waislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufik ya kuwa na mwamko na kuweza kusimama na kupambana na kupaza sauti zetu dhidi ya wanyang'anyi hawa na wavamizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.